About an hour,
Tuna kama lisaa,
maybe about 45 minutes or so,
dakika 45 mpaka lisaa
to unpack
kwa ajili ya
the bags.
kufungua mifuko.
There's something that I don't like to do,
Kuna kitu ambacho huwa sipendi kukifanya,
is to go back home with half unpacked bags.
kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani na mifuko ambayo imefunguliwa nusu tu.
I would like to empty all my bags
Ningependa kufungua mifuko yangu na kuifungua kabisa,
so that whatever the Lord wanted His people to hear,
ili kwamba lolote lile ambalo Bwana alitaka watu wake walisikie, walisikie hata ninapoenda nyumbani.
they will hear it as I go home. In all my mission travels,
Unajua, safari zangu za utume
I don't fear going to the place of duty.
huwa siogopi kwenda katika sehemu nilipoitwa kufanya kazi.
I'm afraid of my home return trip,
Huwa ninakuwa na wasiwasi wakati wa kurudi nyumbani, kwa sababu ninapokuwa nakuja
because when I'm coming, I'm laden with the Word of God.
nakuwa nimejaa na neno la Mungu, alafu ninapokuwa nimeiwasilisha
And when I deliver it, I become dispensable.
ninaona kama sina kazi tena.
When I'm coming, I'm indispensable.
Ninapokuja siwezi kuondolewa kirahisi.
Ask Jonah, he will tell you that when he contains the word for Nineveh,
Utamuuliza Yona, atakwambia kwamba anapokuwa anazipeleka neno la Ninawi,
no shark can kill him.
hakuna mnyama hata samaki wa hatari anaweza kumuua, hakuna samaki anaweza kummeng'enyua,
No fish can digest him. He is indigestible
yeye hameng'enyuki.
as long as he contains the word of God.
Hali neno la Mungu linapokuwa ndani yake, lakini kazi yake inapokuwa imekamilishwa,
But the moment his work is done, the Lord can say, okay, now you've done your work.
Mungu anaweza kusema kwamba sasa umemaliza kazi yako, nenda sasa kwenye kaburi lako.
You can go to your grave. So I fear going back home.
Kwa mimi naogopa kurudi nyumbani,
But if I have to die,
kwamba lakini ikiwa nitakufa basi bora nife na mifuko mitupu.
I want to die with empty bags. All that the Lord said, take to Mrs. Bina, I want to leave it here.
Yale yote ambayo Mungu alinipatia akaniambia mpelekee Mama Bina, nataka niyaache hapa.
Amen, church?
Amina.
Amen. God is thinking global.
Kufikiria kimahalia wakati Mungu anafanya kazi kiulimwengu
It is dangerous to confine
ni hatari.
to one geographical location
Kubana, kuzuia kwa eneo moja la kijiografia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ulimwengu wote.
what is meant for the whole world. So this afternoon, I don't think I'll be, I'm not preaching.
Kwa hiyo mchana wa leo
I'm not preaching.
sitahubiri.
This is a study. This will be a study.
Hili ni somo.
But sometimes I may cut the fire. The heat may overwhelm me.
Lakini wakati mwingine joto linaweza likapanda kidogo, kwa hiyo utanisamehe.
So please forgive me. But I don't want to preach. I want to us to study.
Lakini sitaki kuhubiri, nataka tusome zaidi.
I want to introduce three words.
Nataka nitambulishe maneno matatu.
These are missiological terms.
Haya ni maneno ya kimisiolojia, yani kiutume.
Okay, come on in. Come on. We have a lot
Basi watoto karibuni. Watoto karibuni.
of space here.
Kuna nafasi nyingi sana, watoto ingieni karibuni.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, as the Watoto are getting settled, I want us to sing a song.
Nataka tuimbe wimbo wakati watoto wanakaa.
I want us to sing, and I'll ask you, Dabina, I don't know how you use it here in Tanzania.
No.
Let's sing Sowing in the Morning.
Tutaomba tuimbe ule wimbo unaitwa Twapanda Mapema.
When you hear that song being sung in churches, what comes to mind?
Unaposikia wimbo unaimba makanisani, nini kinakuja akilini mwako?
Huh?
Yeah? Shamba like a farm.
Shamba?
Yeah.
Okay, maybe it doesn't happen. In Zambia, whenever that song is sung,
Zambia wakati wote huo wimbo unapokuwa unaimbwa,
you'll be looking for deacons to collect offering.
mara nyingi ni wakati ambapo mashemasi wanahitaji, wanatafuta wakusanye sadaka.
Do you use it here for offering?
Mnaotumia hapa kwa ajili ya kukusanya sadaka?
You do?
Hapana.
Not for offering.
Hapana. For evangelism, kwa ajili ya evangelism.
Good. I think I belong here.
Ina maana nafikiri mimi nahitaji kukaa hapa.
I want to renounce my Zambian citizenship.
Nataka nikatae uraia wangu wa Zambia niwe Mtanzania.
I want to be a Tanzanian. Are we together? In Zambia, when that song is sung,
Tuko pamoja. Zambia, huo wimbo unapoimbwa, wao mashemasi wako maeneo haya wanakusanya masadaka.
deacons will be here collecting offering. Because they think sowing is when the coins are dropping in the plate.
Kwa sababu kwa wao kuvuna ni pale ambapo zile herufi zinapoingia kwenye pesa inapoingia kwenye sahani.
I get angry. I get angry.
Na kasirika.
I said, who adulterated this Evangelistic song to be used to collect offering?
Nani aliyechafua huu wimbo wa kiuinjilisti ukageuzwa kuwa kukusanya fedha?
This song has nothing to do with collection of offering.
Huu wimbo hauna chochote, hauna habari yoyote na kukusanya pesa.
It is an evangelistic song.
Ni wimbo wa kiuinjilisti.
Okay, let's sing that song. Ladies, let's sing that song.
Kwa tuimbe huo wimbo. Naomba tuimbishe huo wimbo.
Let's sing that song. I like these ladies. They are.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, tuishaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. The stanza that I going forth with weeping, sowing for the master.
Asante. Panda twenda mbele tuja tu
It's not there.
Swahili translation is different. Is that one?
Huh?
Twapanda mapema kwa Bwana mbegu kila siku tujapoona taabu na huzuni.
Going forth with weeping, sowing for the master, though the loss sustained, our spirits often grieve.
Okay. Twapanda kwa Bwana. Tuishaposhinda atatupokea.
When our weeping is over, I don't follow the song. Just follow me. Going forth with weeping.
Tukienda kwa huzuni,
Is your microphone working? Going forth with weeping,
tukienda tukilia na huzuni, tukipanda kwa ajili ya Bwana,
sowing for the master, though the loss sustained, our spirits often grieve.
hata tukiwa tumepoteza, lakini mioyo yetu yafarijika.
But when our weeping is over,
Lakini tunapokuwa kilio chetu kinapokuwa kimeisha, tutarudi tukiwa na furaha, tukiyaleta mavuno, tukiyaleta mavuno katika nyumba ya Mungu.
we shall return with rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves into the house of God. And these are the souls that were baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na hizi ni nafsi ya roho ambazo zilibatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
The groundwork is set.
Msingi umewekwa.
We have two kingdoms and we have two kings.
Tuna falme mbili na tuna wafalme wawili.
That is King Hezekiah.
Huyu ni mfalme Hezekia.
And doesn't he look like King Babylon, King Nebuchadnezzar?
Huyu hafanani kama Nebukadneza vile.
You look like, he looks like King Nebuchadnezzar.
Mfalme Nebukadneza anafanana na mfalme Nebukadneza.
Are we together? Very powerful.
Anaonekana na nguvu sana.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now he's a humble servant of God.
Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu mnyenyekevu.
Just look at him. That's your King Hezekiah.
Huyu ni mfalme Hezekia.
I want to introduce three words.
Nataka niwatambulishie maneno matatu.
They are not big words.
Sio maneno makubwa, ni maneno marahisi.
These are very basic words. They may sound intimidating, but they are not.
Yanaweza kukushtua lakini haisikushtue sana.
The first one is intertextuality.
Neno la kwanza ni intertextual.
Why did you say mm?
Sasa
Intertextuality.
Intertextuality, text for text, right?
Yes.
Kwa hiyo ni kuna mtu anaweza kanisaidia mzee na yani ni
The intertextuality is simply this. The relationship between texts.
aha, intertextuality, mahusiano kati ya mafungu.
Are we together?
Kwa neno la kwanza linahusiana na mafungu yanavyohusiana.
So how is this biblical text related to that biblical text and also to that text?
Ni kwamba kwa maana kwamba fungu hili la Biblia linahusiana vipi na fungu lile la Biblia na fungu lile la Biblia.
So the interrelatedness of biblical texts as they emphasize on the same theme,
Kwa hiyo mahusiano kati ya mafungu haya ya Biblia yanapokuwa yakisisitizia jambo hilo hilo moja, huo ni mahusiano ya mafungu,
that is intertextuality. The interrelatedness of the biblical text.
mahusiano kati ya mafungu ya kibiblia.
The other one is centripetal.
Neno la pili ni
Centripetal. Do we have physics MDs, physics majors? These are, yeah, centripetal.
centripetal.
These centripetal, we are looking at centripetal and centrifugal.
I know what it is, lakini centrifugal.
Remember? Yeah. So these are terms.
Yaani maneno ya kifizikia.
I told you these are very easy terms.
Okay, centrifugal force, baba nisaidie,
What is centripetal force?
ni nguvu fulani ambayo you know we let physics, the thing is we let physics in English, that's the problem.
Dr. Bisinda, what? Dr.
Let me
Bisinda, can you define?
Bisanda.
Yes, nitaeleza kwa kifupi tu. When you are driving a car going around the corner,
Oh, you can use this
if you are driving around the corner, try and drive at a fast speed. You will see where you will go. That's actually the centrifugal force.
ukiwa unaendesha ukiwa na centrifugal force ni ile nguvu inayokutoa nje ya
Takes you out of the circle. Yeah.
How about centripetal?
mstari.
Then, yes.
Centripetal ni nguvu inayokuingiza ndani ya mstari.
Thank you. That's the very basic.
Yeah. Haya maelezo.
So when you are coming at 120 kilometers an hour
Kwa unapokuwa unaendesha gari kwa kilomita 120 kwa saa
and you are about to negotiate a corner, the force will push you out
na unataka kukata kona, kuna nguvu fulani kama inakusukuma nje kutoka kwenye kona.
from the corner. That force from the center pushing you out,
Hiyo nguvu inayokutoa kutoka kwenye kiini kwenda nje, hiyo ni nguvu, ndio hiyo centrifugal, ndio inakutoa nje.
that is centrifugal force. But the centripetal force is the force that pulls you in.
Lakini centripetal, yani nguvu ya centripetal ni ile nguvu inayokuingiza ndani.
So let me use the word, let me redefine them.
Ngoja nieleze upya.
Centripetal force,
Nguvu hiyo ya centripetal, yani kwamba kiini kiko hapa, ni nguvu, vitu vinatembea
the center is there. The force, the objects are moving from the margins to the center.
kutoka kwenye mipaka kuingia kwenye kiini.
In centrifugal force, objects are being pushed from the center to the margins.
Tunapozungumzia centrifugal, vitu vinatoka kutoka kwenye kiini vinaenda nje, kutoka nje ya mipaka ya mistari ya mduara.
Are we on the same page? Are we on? Now, these are physics terms, but missiologists have borrowed them, and we have baptized them.
Sasa haya ni maneno ya kifizikia, lakini wamisiolojia wameyaazima maneno haya na wameyabatiza maneno haya, yametumika kama maneno ya kimisiolojia, ya kiutume, kutusaidia tuweze kuelewa namna Mungu anavyoendesha ufalme wake anapokuwa anawahudumia waliopotea.
They have become missiological terms to help us understand the operations of God's kingdom when He is out there ministering to the lost. So let me be clear from the onset.
Kwa hiyo naomba niwe bayana kuanzia mwanzo.
There comes a time when God activates the centripetal force,
Kuna wakati ambapo Mungu anawasha hii nguvu ya centripetal,
where the center pushes to the margins. I mean, where the margins come to the center.
ambapo kiini, ambapo nguvu inakusukuma kutoka nje kwenye mipaka kuingia kwenye kiini.
But the failure of centripetal model of ministry,
Lakini huduma ambayo inafeli ikitumia mfumo huu wa centrifugal,
when it fails to yield desired results,
inaposhindwa kuleta matokeo,
God quickly activates the centrifugal model of ministry,
Mungu anabadilisha na kuwasha ile nishati nyingine ya centrifugal,
where the center is forced to the margins.
ambapo nguvu inamtoa mtu kutoka kwenye kiini kumpeleka kwenye mipaka ya duara.
In centripetal, the margins come to the center.
Kwenye centripetal, kwa mtu anasukuma kutoka kwenye mipaka kuingia kwenye kiini, kwenye centrifugal
In centrifugal, it's like, go.
kama go, kwenda, go, kwenda,
What? You use that. And we have new visitor. Please open that and use it. There are things in there.
kuna vitu hapo.
It's what? Go.
Nenda.
Did you hear that?
Umesikia?
Go. Centrifugal.
Means the going. Are we together?
Centrifugal maana yake ni kwenda, kutoka.
Things are moving from the center.
Vitu vinatoka kwenye kiini vinaenda huko.
They are going. Are we together? They are going out there.
Tuko pamoja, vinatoka nje.
Whereas in centripetal, things are coming to the center.
Lakini kwenye centripetal vitu vinaingia ndani.
Are we together, church?
Tuko pamoja.
So we are going to work with those three terms.
Kwa hiyo tutafanya kazi na haya maneno matatu.
We are going to read three biblical passages of scripture.
Tutakuwa tunasoma mafungu matatu ya Biblia.
And we want to see their relationship, their interrelatedness.
Tunataka kuona mahusiano ya mafungu haya kati ya yenyewe kwa yenyewe.
How is this text related to that text and to that text?
Kwamba fungu hili lina uhusiano gani na fungu lile na fungu lile na fungu lile.
I want somebody to help me read. Ladies, can you read for me?
Naomba mtusaidie kusoma.
Get a microphone. Get a microphone.
You can use the
Okay. Oh, yeah, use that.
just switch it on and then use the.
Yeah, use that. We are reading, first of all, Psalms 137.
Tutasoma kwanza Zaburi 137.
Psalms 137. Start reading from this one.
Zaburi 137.
I'm kind of going at a fast pace because I'm trying to use the little time that we have to download all the files.
Na hii kwenda haraka kwa sababu nataka kutumia muda kidogo tulionao kwa ajili ya kushusha mafaili yote.
137, start reading.
Zaburi 137, soma.
By the rivers of Babylon, there we sat down, yea, we wept when we remembered Zion.
Continue.
We hung our harps upon the willows in the midst of it. For there those who carried us away captive asked of us a song, and those who plundered us requested mirth, saying, Sing us one of the songs of Zion. How shall we sing the Lord's song in a foreign land? If I forget you, O Jerusalem, let my right hand forget its skill. If I do not remember you, let my tongue cling to the roof of my mouth. If I do not exalt Jerusalem above my chief joy.
Thank you. Thank you. Right there, my sister.
Asante.
Right there. Thank you for that good reading. By the rivers of Babylon,
Kando kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni.
there we sat down and wept when we remembered Zion. And there they that captured us and carried us as captives,
Na wale waliotuteka walitutia moyo sisi tuliotekwa, hawakutuomba, walitutaka, walitutaka.
they didn't request. They required. They required. Doctors, and what is the difference between a request and a requirement?
Madaktari, kuna tofauti gani kati ya ombi na kati ya agizo?
What's the difference?
Requirement is a must.
And a request?
Na
Request, you may say yes or no.
You may say yes or no.
agizo halina swali, lakini unapoomba unaweza kusema ndio au hapana.
But what you read, was that a request or a requirement?
Ulichokisoma je, kilikuwa ni swali, kilikuwa ni ombi au kilikuwa ni agizo?
It was a requirement.
Ilikuwa ni agizo.
Those that captured us required of us a song.
Wale waliotuteka walitaka tuimbe, tuimbie, tuimbie katika nyimbo zenu za Sayuni.
Sing us, sing us one of the songs of Zion. One of the songs of Zion.
Moja ya nyimbo za Sayuni, walikuwa na nyimbo nzuri, walimwimbia Yehova.
They had good songs. They sang to Jehovah. They had good songs.
Walikuwa na nyimbo nzuri, walimwimbia Simba wa Yuda.
They sang to Simba wa Yuda. They had good songs.
Walikuwa na nyimbo nzuri, waliimba kuhusu Roho Mtakatifu.
They sang about the Holy Spirit. The foreigners, the captors, they heard that these Jews,
Wale wageni, wale watekaji waliosikia hao Wayahudi kwamba wana nyimbo nzuri
they have good songs that they sing in praising their Jehovah.
ambazo wanaziimba wakimsifu Yehova Mungu wao,
But they have not shared with us.
lakini hatujazisikia hizi nyimbo hawa.
Now that they are our captives, they have no choice.
Lakini sasa hivi kwa sababu hawa ni wateka wetu, hawezi kukataa, hatuwaombi, tunawaagiza na kuamuru, mnatakiwa kuimba, tuimbieni nyimbo zenu za Sayuni.
We are not requesting. We are commanding them. You are required to sing. Sing us one of the songs of Zion. And the Bible says, the singers refused to sing.
Na Biblia inasema wale waimbaji walikataa kuimba, wakasema tunaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
They said, how can we sing the Lord's song in a strange land? How can we sing the Lord's song?
Tunaimbaje wimbo wa Bwana?
If I forget thee, O Jerusalem, they became patriotic.
Kama nikikusahau Yerusalemu. Walikuwa ni wazalendo.
If I forget you, Jerusalem, let my tongue cleave to the roof of my mouth, and my hand, let it wither so that it doesn't play.
Nikikusahau Yerusalemu, na ulimi wangu kandamane juu ya kinywa changu, na nywele zangu na zisinyae ili zisikue tena.
Let me talk to the singers first.
Ngoja niongee na waimbaji kwanza.
Quickly, briefly, let me talk to the singers.
Ngoja niongee na waimbaji.
And this is where I needed my young lady here.
Na hapa ndio maana nimtaka yule binti pale.
But we have singers here.
Kuna waimbaji hapa.
Sister Bina, the Lord has a song to be sung.
Mnajua Dada Bina? Bwana ana wimbo unaotakiwa kuimbwa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, the Lord's song is a potent song.
Wimbo wa Bwana huwa ni wimbo wenye nguvu.
It's a powerful song.
Ni Wimbo wenye nguvu sana na una mabeti.
And it has stanzas. Stanza 1, stanza 2, stanza 3, stanza 4.
Beti la kwanza, beti la pili, beti la tatu, beti la nne.
Sometimes it may go to stanza 5 or even 6.
Wakati mwingine unaweza kuenda beti la tano au la sita.
But if it is the Lord's song, it must be sung.
Lakini kama ni wimbo wa Bwana lazima uimbwe
And don't be in a hurry.
na usiwe na haraka.
I don't like it when we say, what do you say in Swahili?
Harakisha.
Harakisha, we will harakisha one stanza and chorus only.
Sipendi ninaposema harakisha. Tunapowaambia watu waimbe beti moja na chorus hapo, kwa nini?
Why? Why are you in a hurry?
Kwa nini una haraka?
Why are you in a hurry?
Kwa nini una haraka?
Let me give you a quick experience here.
Wewe nikupe uzoefu hapa.
He is no longer Nebuchadnezzar.
Huyu sio Nebukadnezar tena.
You are now King Saul.
Kwa sasa hivi wewe ni Mfalme Sauli.
Are we together?
Uko pamoja?
King Saul was possessed by evil spirits.
Mfalme Sauli alikuwa amepagawa na mapepo na ilikuwa yanamtesa.
And he was tormented by these spirits. And then his people told him that we have a singer in your kingdom.
Watu wake wakamwambia, kuna kijana ni mwimbaji katika ufalme wako.
He has refined his singing skills.
Uimbaji, uwezo wake kuimba ameuboresha.
He sings with a harp and his melodious voice.
Anapiga kinubi na sauti yake nzuri.
If he was to be brought here and play the music for you, the demons will evacuate.
Kama angekuja hapa akapiga mziki wake, yale mapepo yatakimbia.
And then he said, what are you waiting for?
Mfalme akasema, mnasubiri nini sasa?
Go get him.
Kamlete haraka.
So they brought who?
Kwa kamlete nani?
Who did they bring?
Walimleta nani?
David.
Daudi.
So he came with the harp and he said, sit there, boy.
Kwa hiyo Daudi alikuja na kinubi, akasema kijana kaa hapa.
And then he sat there. He tuned the harp and then he started singing.
Akakaa hapo, akatuni kinubi chake, akaanza kupiga nyimbo zake.
Demons are in there.
Yale mapepo yako ndani yake.
Those demons don't go out with prayer.
Yale mapepo yakaanza kutoka. Hayatoki bila maombi.
They don't go out with shouting over them.
Hayatoki bila maombi. Hayakutoka kwa sababu kelele.
They only go out when they hear the Lord's song.
Yalitoka tu waliposikia wimbo wa Bwana.
The Lord's song.
Wimbo wa Bwana.
And David started playing the Lord's song.
Daudi akaanza kupiga wimbo wa Bwana.
Please stay with me, singers.
Kaa na mimi waimbaji.
Stay with me, singers.
Kaa na mimi waimbaji.
The Lord's song was being played.
Wimbo wa Bwana ulikuwa unapigwa.
David sings the first stanza.
Daudi anaimba beti la kwanza.
And if it's the Lord's song, the singer gets lost
Na kama ni wimbo wa Bwana, hata mwimbaji anapotea ndani ya wimbo huo.
in the song. He closes his eyes as he enjoys the song.
Anafunga macho yake anapofurahia ule wimbo.
He is singing the first stanza.
Anaimba beti la kwanza.
And as he's singing the first stanza, there is agitation here.
Na wakati anaimba beti la kwanza, kuna vurugu inaanza kutokea.
The demons are agitated.
Yale mapepo yanaanza kutikisika.
Some of them begin to vacate.
Mengine yanaanza kukimbia.
David continues to sing.
Daudi anaendelea kuimba.
Demons are scampering in all directions.
Mapepo yanakimbia pande zote.
But there was a chief demon.
Lakini kulikuwa kuna pepo kuu.
There was a chief demon who said, if we allow this singer to sing the whole song,
Kulikuwa kuna pepo kuu ambalo lilisema, kama tukimruhusu huyu mwimbaji aendelee kuimba huu wimbo,
we are all going to be kicked out from here.
wote tutafukuzwa ndani ya mtu huyu.
Where is the spear?
Akatafuta ule mshale, akachukua mshale,
He got a spear and aimed at the singer to kill the singer and silence the song.
akamrushia Daudi ili amuue mwimbaji, ili anyamazishe ule wimbo.
I don't know if you heard me.
Sio kama mmenisikia.
Can I talk to somebody?
Naomba niongee na mtu fulani.
If you are the recipient of the Lord's song,
Kama wewe ndio unapokea wimbo wote,
you may enjoy singing, hitting those high notes, but the devil isn't happy.
unaweza ukaimba mpaka, lakini mapepo hayafurahi.
He's saying, how can we stop the song?
Shetani anaona, tunawezaje kunyamazisha huu wimbo?
How can we end the song?
Tunawezaje kuhitimisha wimbo huu?
Because we are destroyed with the song.
Kwa sababu huu wimbo unatutesa.
He doesn't want the song to be sung to the fullest.
Hataki wimbo uimbwe kwa ukamilifu.
He may allow you to sing the first stanza and the chorus, and then he will start throwing spears at you to end the song.
Atakuruhusu uimbe beti la kwanza na chorus yake, ataanza kutupia mishale ili kusimnyamazisha ule wimbo.
My beloved of God, the Lord's song must be sung, whether Saul likes it or not.
Wapendwa wa Mungu, wimbo wa Bwana ni lazima uimbwe. Sauli anapenda au hapendi?
When he threw the spear, okay, sit here, sit here, sit here.
Aliporusha ule mshale,
You are David, you are playing.
mimi ndio Daudi napiga,
As the spears were coming to take him out, guess who was the shield?
wakati mishale inakuja ili kumuua Daudi. Hebu fikiria nani alikuwa ndio ngao yake Daudi?
The Lord.
Bwana alikuwa ngao yake.
The Lord was the shield.
Bwana alikuwa ngao yake. Bwana alikuwa ngao yake.
As the spears were coming, the Lord was just deflecting them.
Mishale ilipokuja, Mungu alikuwa anaondoa mishale ile, anaipangua, kwa sababu Mungu alitaka wimbo uimbwe kwa ukamilifu wake.
Why? He wanted the song to be sung to the fullest. God believes in his song.
Mungu anaamini katika nyimbo zake.
Do you believe in God's There are some singers in Zambia.
Wimbo wa Mungu aliokupatia. Kuna waimbaji Zambia, kwa sizungumzii Tanzania, nazungumzia Zambia.
I'm not talking of Tanzania now. I'm talking of Zambia. There are singers who sing to exalt themselves and not the name of Jesus.
Kuna waimbaji ambao wanaimba ili wapate sifa na sio jina la Yesu.
This is no time to exalt ourselves.
Sio wakati huo wa kujiinua sisi.
We need to exalt Simba wa Yuda.
Tunaishi kumuinua Simba wa Yuda.
If you can't exalt him, don't come here to sing, because that's your song.
Kama huwezi kumuinua Simba wa Yuda, usije hapa kuimba, kwa sababu huu ni wimbo wako, sio wimbo wa Bwana.
It is not the Lord's song. But if you are singing the Lord's song,
Lakini kama unaimba wimbo wa Bwana,
there will be spears that will be thrown at you.
kuna mishale itarushwa mbele yako, lakini Bwana Roho Mtakatifu atakulinda ili uimbe ule wimbo mpaka mwisho.
The Lord, the Holy Spirit, will be protecting you so that you sing the song to the end. There are singers in Zambia
Kuna waimbaji Zambia
who would leave you entertained,
ambao watakuacha umeburudishwa,
but not spiritually edified.
lakini hujalishwa kiroho.
Are they here?
Wapo hapa pia, wapo hapa pia,
Are they here? They even dance.
mpaka wanacheza
I'm not dancing, I'm not talking like dancing. Dancing like you are in a disco house.
na wanacheza kana kwamba wako kwenye nyumba ya kucheza mziki wa kidunia, disco, alafu wanaita dansi la Roho Mtakatifu.
They call it the Holy Spirit dance. Who's Holy Spirit?
Roho wa nani huyo?
The devil has taken down so many singers.
Shetani amewaangusha waimbaji wengi sana.
Some of them you hear this nice group,
Wengine unawasikia kikundi hichi kizuri,
they are singing so much.
wanaimba sana, wanatoa album,
They are producing songs. But then the choir leader falls in love with this girl.
lakini unasikia kiongozi wa kwaya anatembea na huyu, na yule mwimbaji wa sauti ya nne anatembea na binti yule pale, alafu mtu ghafla ni mjamzito, baraza la kanisa linakaa, wanaondolewa ushirika.
And the bass guy falls in love with that girl. And then somebody is expecting. The church board sits. They are disfellowshipped. Those are what?
Hao ni nini haya? Ni mishale ya shetani ili kunyamazisha ule wimbo.
Spears to silence the song. So those of you who are singers
Kwa hiyo wote ambao tunaimba wimbo wa Bwana,
of the Lord's song, guard jealously the Lord's song
ulinde wimbo wa Bwana kwa wivu mkubwa na uimbe mpaka mwisho.
and sing it to the end. Amen?
Amena.
Sing it to the end.
Uimbe mpaka mwisho.
What was I saying before singers interrupted me?
Kabla nilikuwa nasema nini kabla waimbaji hawajenge Hezekia and Nebuchadnezzar and Nebuchadnezzar.
Okay, let's come back to Hezekiah. So we are going to read Isaiah chapter, somebody else can help. Isaiah chapter 38.
Tutaenda kwenye kitabu cha Isaya sura ya 38.
And we are also going from this side, I need a reader to read Daniel chapter 4.
Naomba mtu mwingine asome Daniel sura ya 4.
I'll tell you where to end. Okay?
Isaya 38 na Daniel sura ya 4.
We are doing intertextuality, the interrelatedness of the biblical text of Psalms 137,
Tunaangalia mahusiano kati ya mafungu ya Biblia. Kwa hiyo tunaangalia mahusiano kati ya Zaburi 137 aliyosoma, Isaya 38 anayesoma upande huu nani?
Isaiah chapter 38. Who is going to read this side? And Daniel chapter 4.
Na Daniel sura ya 4.
Prof, are you going to read?
Prof utatusomea Daniel sura ya 4.
Okay. No, you will read Daniel chapter 4.
Prof Belo utasoma Daniel sura ya 4.
Chapter 4, we start from verse 1. So let's go to Isaiah chapter 38.
Tutasoma Isaya 38.
Okay, Isaiah 38, read.
Yes, please.
In those days Hezekiah was sick and near death. And Isaiah the prophet, the son of Amoz, went to him and said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live. Then Hezekiah turned his face toward the wall and prayed to the Lord and said, Remember now, O Lord, I pray, how I have walked before you in truth and with a loyal heart, and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. And the word of the Lord came to Isaiah, saying, Go and tell Hezekiah, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer, I have seen your tears. Surely I will add to your days 15 years.
Oh, okay, let's just hold it right there. That was good reading.
Tushike hapo moja.
Good reading.
Asante.
I'm not even going to read it. Now, look at this. Look at this. From that reading,
Kutoka katika fungu la Isaya 38.
the Lord sends who?
Mungu anamtuma Isaya.
Isaiah. Isaiah the prophet.
Isaya nabii.
Isaiah?
Anamwambia Isaya, ndiyo Bwana,
Yes, Lord. He said, go and appear before Hezekiah.
nenda mbele ya Hezekia mfalme.
He got up.
Isaya anaenda.
As he was going, that's a prophetic walk.
Wakati anaenda, huyo ndio namna nabii anavyotembea, ndio mwendo wa nabii.
As he was going, the word of the Lord came to him.
Neno la Bwana likamjia, likamwambia, kamwambie kwamba weka nyumba yako vizuri, hautaishi, utakufa.
Go and tell him, set your house in order. You are not going to live. You will die. So he goes there.
Kwa anaenda hapo,
He says, When he got there, he gave a royal knock.
Anapofika akagonga hodi, akagonga hodi ya kifalme, akakaribishwa kwenye jumba la mfalme.
And then he says, come on in. Karibuni. And then he said, good morning, oh king.
Akasema mfalme,
And says, good morning. And I think he found Hezekiah walking, walking, walking on his what?
habari za asubuhi. Na alimkuta Hezekia anatembea kwenye nini?
Walking in his royal, on top of the roof of his palace.
Alimkuta yuko juu kwenye dari ya jumba lake la kifalme.
But he is walking like this.
Lakini Hezekia anatembea hivi kwa maringo.
And then Isaiah says, oh king, why are you walking like this?
Na Isaya anamwambia Hezekia, anambia mfalme, kwa unatembea namna hii?
He said, no, this is just my new style.
Anasema huu ndio mwendo wangu mpya, swaga langu jipya.
Really? He said, actually, I'm here because of that new style.
Na hapa Isaya akamwambia, actually nimekuja kwa ajili ya hilo swaga lako jipya.
He said, what do you mean?
Ambaye unamaanisha nini?
Are you not experiencing some discomfort there?
Akamuuliza Hezekia, hivi hujisikii kwamba una maumivu hapa na hapa?
He said, yeah, precisely so.
Akasema, Hezekia akasema ni kweli nasikia maumivu.
And he said, oh king, I'm here because of that abscess.
Akasema, mfalme, nimekuja kuambia kwa sababu ya hayo maumivu,
That abscess
hako ka uvimbe katakuua.
is going to kill you. And I think he felt his temperature.
Na pengine alimpima temperature yake, joto lake, akasema ni kweli mfalme unakufa.
Say, yeah, you are dying. You are dying.
Mfalme unakufa.
You are dying.
Unakufa.
And I'm here to tell you what your God says.
Na nimekuja kuambia kwamba Mungu wako anakuambia nini?
You are not going to recover.
Hautapona, utakufa.
You will die. And the Bible says, immediately, immediately, the messenger
Na Biblia inasema mara baada ya hapo ujumbe wa Bwana, mjumbe huyo wa Bwana mwenye ujumbe
of doom, he leaves after delivering the message.
anaondoka baada ya kutoa ujumbe ule.
Where did Nebuchadnezzar go?
Nebukadnezar ameenda wapi?
Do I need to recruit another?
Nitafutie Nebukadnezar mwingine.
He's coming.
Anarudi.
Okay. So,
Okay, Nebukadnezar amerudi.
thank you, he's back.
Asante, amerudi.
I was worried.
Nilikuwa na wasiwasi.
No, Nebuchadnezzars are rare to find.
Nebukadnezar wana wagumu kupata.
Are we together? So what was I saying before Nebuchadnezzar interrupted me?
Kwamba kwa hiyo mjumbe katuma kaleta kawasilisha ujumbe wake, na ni ujumbe wa kifo, na anaondoka anarudi nyumbani.
The messenger delivers the message. The message of death. And he's walking home. Are we still together, church?
Tuko pamoja.
He's walking away.
Anaondoka.
And as he walks away,
Na anapoondoka
things begin to happen there.
vitu vinaanza kutokea pale.
He begins to pray.
Anaanza kuomba.
He turns to the wall of his house and he pours his heart before God.
Anageukia ukuta wa nyumba yake na anafungua moyo wake kwa Mungu wake.
Lord, remember me.
Anamwambia, Bwana nikumbuke, ni mimi ndiye niliyeleta uamsho na matengenezo hapa Israeli.
It was I who brought revival and reformation in Israel. I did this and that in your name.
Nilifanya hivi nikafanya vile kwa jina lako.
Forgive me.
Naomba unisamehe, nisamehe Bwana.
Forgive me, Lord. The God who forgave Reuben
Mungu aliyemsamehe Reubeni
is still in the forgiving business.
bado yuko katika shughuli ya kusamehe watoto wake.
The prayer of Hezekiah was answered.
Kwa hiyo ombi la Hezekia lilijibiwa.
Now look at this.
Sasa sikiliza, limejibiwa wakati mjumbe
It's answered while the messenger is still in the king's courtyard.
bado yuko katika jumba la kifalme,
And the word of the Lord comes back
na neno la Mungu linamjia tena, linamjia Isaya.
to Isaiah. He says, Isaiah, go back.
Anamwambia Isaya, hebu rudi tena kwa mfalme.
He said, why am I going back?
Sasa amuuliza Mungu, nirudi kufanya nini?
Should I go to tell him that he's dying actually right now? He said, no, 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 he's not dying right now.
Nirudi kumwambia kwamba anakufa sasa hivi, sasa hivi. Mungu akamwambia Hezekia, hapana, Isaya kwamba mwambie
Just go and tell him what I'll tell you.
nitakachokuambia.
So he went back.
Kwa anaenda, anarudi.
And as he got there, he says, okay, thus says the Lord, you are not going to die after all.
Na alipofika hapo, anamwambia mfalme, Bwana asema hivi, hautakufa.
He has heard your prayers.
Amesikia maombi yako.
That was fast.
Sasa mfalme anasema, hiyo kwa ni haraka sana.
You mean as soon as I delivered the death sentence, you started praying?
Yaani anasema kwamba nimetoa tu hukumu ya kifo. Anasema nilipotoa hukumu ya kifo ulianza kuomba.
I'm here to tell you, your prayers have been answered.
Na nimekuja kukwambia kwamba maombi yako yamejibiwa.
And your God has given you an extension of stay.
Na Mungu wako amekuongezea maisha, miaka ya kuishi.
He's giving you 15 more years.
Amekupa miaka 15 zaidi.
Say, wow, thank you.
Hezekia akasema, oh, asante sana, asante, asante.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asante sana.
And then he said something. Now, stay with me, stay with me.
Alafu akasema kitu. Hebu kaa na mimi, kaa na mimi.
I'm getting where we are supposed to be.
Nawapeleka pale tunapotakiwa kuwa.
I'm getting where we are supposed to be.
Nawapeleka pale tunapotakiwa kuwa.
In the other message I told you, or I said, it is dangerous to localize what God is globalizing.
Kuna ule ujumbe mwingine niliwaambia ni hatari kumfanya mahalia kile ambacho Mungu amekifanya kiwe cha ulimwengu.
Hezekiah is the king of the Jews.
Hezekia ni mfalme wa Wayahudi.
Are we together?
Tuko pamoja?
He is the king of the Jews.
Ni mfalme wa Wayahudi.
Judah is from here.
Yuda iko hapa.
Shiloh is from here.
Shilo iko hapa.
The lion of the tribe of Judah is from here.
Simba wa Yuda anatokea hapa.
He is the king of these favored people.
Na yeye ndio mfalme wa hao watu waliopendelewa.
God gave them immeasurably
Mungu aliwapa vitu vingi na zaidi kwa kuwapa Yesu
in giving them Jesus, or in giving them the promise of the Messiah.
au kuwapatia ahadi ya kuja kwa Masihi.
But Hezekiah and his Jewish people, they think the gospel is only good for them.
Lakini Hezekia na watu wake Wayahudi wanafikiri injili ni nzuri kwa ajili yao pekee, kwamba injili sio kwa wengine.
It is not good for any other tribe. So they localized it.
Kwa hiyo wanafanya injili inakuwa mahalia, na Mungu anasema hapana, hapana, ni hatari kufanya mahalia kile ambacho nataka kukifanya cha ulimwengu.
And God said, no, no, no. It is dangerous to localize what I'm trying to globalize. Now, let me make a statement here, church.
Sasa naomba niseme kitu kimoja hapa kanisa.
If you are not going to log on to what God is doing,
Kama hautaunganishwa na kile Mungu anachokifanya,
don't stand in the way of what he's doing.
usiwe kikwazo kwa kile anachokifanya.
He may take you down in the process.
Anaweza akakuangusha katika mchakato mzima.
Amen.
Amina.
It's either you are with him or you stand clear so that he does what he's doing without human interruption.
Ni aidha uko naye au unapisha njia ili afanye kile anachokifanya bila vikwazo vya kibinadamu.
Those 12 were sent to buy bread because they were beginning to interrupt the kingdom agenda.
Wale 12 walitumwa kununua mkate kwa sababu walianza kuonekana kuwa vikwazo kwa agenda ya kimbingu.
When God wants to reach somebody, he will do it with or without you.
Mungu anapotaka kumfikia mtu fulani atafanya aidha uwepo au usiwepo.
Amen.
Amina.
Now, I want to be clear.
Nataka niwe wazi.
These are Jews and this is our king.
Hawa ni Wayahudi na huyu ni mfalme wao.
The Lord has given us the treasure of the gospel, but we are thinking local.
Mungu amewapatia hazina ya Injili, lakini tunafikiria kimahalia.
The Jewish king with his Jewish people, they are localizing what God wants to globalize.
Mfalme wa Kiyahudi na watu wake wa Kiyahudi wanafanya mahalia kile ambacho Mungu anataka kufanya kiwe cha ulimwengu,
His influence is local.
na ushawishi wake ni wa kimahalia.
But there is another king over there.
Lakini kuna mfalme mwingine kule.
Do you have a pen?
Una kalamu?
Do you have a pen? Give him a pen. He has to have a pen.
Aya, chukua kalamu hii hapa, mfalme.
Give him a pen.
Mfalme Nebukadnezar.
That's not just a pen.
Hiyo sio kalamu peke yake.
That's a royal pen.
Hiyo ni kalamu ya kifalme.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, let me just explain something here.
Naomba nieleze kitu fulani hapa.
The relationship of Hezekiah to Nebuchadnezzar,
Uhusiano kati ya Hezekia na Nebukadnezar,
or the relationship of Judah and Babylon.
au uhusiano kati ya Yuda na Babeli.
Judah
Yuda,
is like Judah in relation to Babylon
yani Yuda kwa uhusiano wake na Babeli
is like Tanzania in relation to the United States of America.
ni kama Tanzania na Marekani.
This is our,
Huyu ndio Tanzania, Magufuli.
what's this president called? This is Magufuli.
Huyu Magufuli na yule ni nani?
And who is that?
Trump.
Donald Trump. Any resemblance?
Donald Trump. Naona kama wanafanana vile.
Are we together? That's Donald Trump.
Yule ni Donald Trump.
That is Magufuli.
Huyu ni John Pombe Magufuli.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, how much influence does Magufuli have?
Hebu niambie kwamba Magufuli ana ushawishi kiasi gani?
It's local.
Ushawishi wake ni wa kimahalia.
But how much influence does Trump have?
Lakini Trump ana ushawishi wa kiasi gani?
It's global.
Wa kiulimwengu, anaweza kashawishi ulimwengu mzima.
Are we together? So the God
Kwa hiyo
who gave Hezekiah the gospel message,
Mungu aliyempatia Hezekia ujumbe wa Injili, anaangalia kule katika taifa lile, anaona mfalme, lakini mfalme wa kimataifa pagani, hana ufahamu ambao Hezekia anao.
he looks over there. In that nation, he sees a king, but the king is a heathen king. He doesn't have the knowledge that Hezekiah has. But that king has something that Hezekiah doesn't have.
Lakini yule mfalme ana kitu fulani ambacho Hezekia hana.
That king has the authority.
Yule mfalme ana mamlaka, ana kalamu ya kifalme, na akiandika barua inavuta hisia za watu wote ulimwenguni.
He has a royal pen. When he writes a letter, it attracts global attention. But if he was to write the same letter, it will only have a local impact.
Lakini kama huyu angeandika barua hiyo hiyo, ingekuwa na mguso tu kwa watu wa mahalia wa Yuda.
The Ugandans won't respect him.
Hata Waganda wa Uganda hawataheshimu, hata wa Kenya hawataheshimu, hata wa Malawi hawataheshimu, hata wa Zimbabwe hawataheshimu, Hata Wazambia hawatamheshimu.
Kenyans won't respect him. Malawians won't respect him. Zimbabweans won't respect him. Zambians won't Respect it. Burundi,
Hata Warundi hawatamheshimu.
they won't respect it.
Hawatamheshimu.
It will only be respected in Tanzania.
Ataheshimiwa na Watanzania tu.
But if Trump was to write it, everyone will respect it because he has the standing.
Lakini Trump akiandika jambo, kila mtu anaheshimu. Kwa sababu ana mamlaka.
Are we together, church?
Amen.
So this is the same scenario here.
Kwa hiyo hapa ndio hivyo hivyo.
He has the gospel.
Huyu ana injili, hana injili.
He doesn't have the gospel. He has the authority, but he doesn't have the light.
Ana mamlaka lakini hana nuru.
He has the light, but he lacks the authority.
Ana nuru lakini hana mamlaka.
But God, though he has the gospel,
Lakini pamoja kwamba ana injili,
he is reluctant to share the gospel with other nations.
hataki kushiriki injili na mataifa mengine.
And God says,
Na Mungu anasema
if we are not going to do it in a regular way, we will do it in a special way.
kama hatutaifanya kwa njia ya kawaida, tutaifanya kwa njia pekee.
So God gave him an abscess.
Kwa hiyo Mungu akampa ugonjwa.
Medical doctors.
Madaktari.
How many people have died of an abscess?
Watu wangapi wamekufa kwa kama kansa?
How many people have died of abscess?
What is it? Jipu, jipu, jipu. Abscess ni jipu, jipu, jipu.
Jipu is Jipu. Yeah, how many people have died of jipu?
Jipu is like watu kama wakufa na majipu.
Usually, jipus don't kill people.
Kiukweli huwa majipu hayaui watu.
But if it's a missional jipu, it will kill you.
Lakini kama ni jipu lenye utume litakuua.
Are we together? So what Hezekiah has is not just a regular jipu.
Kwa hiyo alichonacho Hezekia sio jipu la kawaida, ni jipu lenye utume ndani yake.
It is a missional jipu. It has a mission to accomplish.
Lina utume wa kukamilisha.
And you know where it comes from.
Na unajua inatoka wapi?
It didn't come because he didn't bathe well.
Halikuja kwa sababu hakuoga vizuri.
It has its origin from God.
Lina chanzo chake, na chanzo chake ni Mungu.
He planted it under his armpit.
Alipanda chini ya kwapa lake.
Isaiah comes.
Isaya anakuja, anamwambia utakufa.
He says, you are going to die. Then he prays.
Alafu anaomba.
And then Isaiah comes back, telling he's not going to die.
Alafu Isaya anarudi tena, anamwambia hatakufa.
I have heard his prayer.
Nimesikia maombi yake,
I've given him 15 more years.
nimemuongezea miaka 15 ya kuishi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
So, when the 15 years were given,
So kwa hivyo, miaka 15 ilivyotolewa, Isaya amesimama.
Isaiah is standing there. Without him knowing, the Lord put in him, in his heart, a desire for a sign.
Bila yeye kujua, Mungu akaingiza ndani yake, ndani ya moyo wake, aliweka tamanio la kuona ishara.
Are we still together?
Tuko pamoja?
How much time do we have?
Tuna muda kiasi gani?
How much time? He says all the time. He's good.
Haya, tuendelee.
How much time? 10 more minutes. Oh, we have run out of time. God gave him, he put in him the desire for a token.
Mungu alimpa ndani yake, alimpa tamanio la kuwa na ishara.
And he said to Isaiah, Isaiah, what will be the sign?
Akamwambia Isaya, ishara itakuwa ishara gani?
What will be the sign that I will be healed?
Kutakuwa na ishara gani kwamba nitapona?
And then Isaiah said, choose anything you like, anything that you want.
Alafu Isaya akamwambia, chagua chochote unachotaka, chochote unachotaka.
And then he says, it is easy for the sun to go down into the western skies, but it is impossible for the sun to go back.
Alafu akasema, ni rahisi kwa jua kuzama kwenda upande wa magharibi, lakini ni vigumu kwa jua kurudi upande wa mashariki.
So I want the sun to move back
Kwa hiyo nataka jua lirudi
10 degrees.
hatua 10.
Are we together?
Tuko pamoja?
When God sets his heart on somebody,
Mungu anapokuwa ameweka moyo wake juu ya mtu fulani, anaweza akafanya jambo lolote.
he can do anything. Amen?
Amina?
He can do anything.
Anafanya jambo lolote.
So Hezekiah says, let the sun move back.
Kwa hiyo Hezekia anasema, naomba jua lirudi nyuma, lirudi nyuma.
Let it move back. And then Isaiah says, deal.
Alafu Isaya anasema, poa, tufanye.
Let's do it. And the sun started.
Na sikiza, sikiza.
Now, look at this, look at this, look at this. The Babylonians, who are sun worshippers, are worshiping the sun.
Wababeli ambao wao wanaabudu jua, wako wanaabudu jua, jua linatakiwa lizame, na kwa sababu
The sun is almost setting. And because Hezekiah has a missional abscess,
Hezekia kwa sababu ana jipu la kiutume,
he has the
jipu,
missional jipu. Let's call it missional jipu.
ana jipu la kimishonari, ana jipu la kiutume na limeponwa, ameomba ishara ili jua liweze kurudi.
He has a missional jipu, and it has been healed. He has asked for a sign that the sun should go back. The Lord granted that request,
Mungu akajibu ombi lake na jua likaanza kurudi.
and the sun moved back. It was 16 hours, 4 o'clock.
Ilikuwa ni saa 10 jioni, saa 10 jioni.
But in answer to Hezekiah's prayer,
Lakini Mungu akijibu ombi la Isaya na Hezekia, jua linarudishwa nyuma na ghafla Ni saa 2 asubuhi.
the sun is pushed back, and it's 8 o'clock. But the Babylonians were worshiping.
Lakini Wababeli wanaomba.
When they said Amen,
Wanaposema amena, amina, wanafungua macho yao.
they opened their eyes. And they said, wait a minute.
Wanasema hebu ngoja kwanza.
Wait a minute.
Ngoja kwanza.
It was 4 o'clock.
Ilikuwa saa 10.
Now it's 8 o'clock.
Sasa hivi ni saa 2 asubuhi.
Who did this?
Nani alifanya hivi?
Who did this?
Nani alifanya hivi?
And you know, when Babylonians have questions, no one goes to sleep until the answers are found.
Na unajua Wababeli wakianza kuuliza maswali, hamna anayetakiwa kulala mpaka majibu yapatikane.
Find out.
Tafuta
Could it be that there is somebody mightier than the sun God
nini kimekusababisha. Kwamba je, yawezekana kwamba kuna mtu mwenye nguvu kuliko Mungu jua tunayemwabudu?
that we worship? Is it possible that somebody can manipulate our sun?
Je, yawezekana kwamba kuna mtu fulani ambaye ana uwezo wa kubadilisha mienendo ya jua?
Who could tamper with our sun God?
Nani ambaye ameweza kubadilisha mwendo wa jua?
What Nebuchadnezzar didn't know is that the God of Hezekiah is the creator of heaven and earth, sun, moon, and stars.
Lakini Nebukadneza hakujua kwamba Mungu wa Hezekia ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Aliumba jua, mwezi na nyota.
He didn't know that, but Hezekiah knew.
Hakujua. Lakini Hezekia alikuwa anajua.
But he needed to know that.
Lakini alikuwa anahitaji kujua.
But how do we get him to know?
Lakini tunamsaidiaje ajue?
The missional absence
Kwa jibu la kiutume limewekwa chini ya kikwapa chake.
put in his hand. And then he prays.
Anaanza kuomba, inachukuliwa.
It is taken away. He wants a sign. The sign is given.
Anataka ishara, ishara imetolewa.
As the sun moves back, they are in prayer.
Jua linaporudi nyuma, wanaanza kuomba.
You are all sun worshippers with your king.
Nyie wote hapa, nyie wote ni waabudu sanamu.
They were worshiping the sun.
Wanaabudu jua.
And when they said amen, they expected the sun to go down.
Wanaposema amina, wanategemea jua limeshazama, lakini ndio kwanza ni asubuhi.
But they found that it was in the morning. And then they said, who did this?
Wanaanza kuuliza, nani amefanya hiki kitu?
Who did this?
Nani kafanya hivi?
And it was told, O king,
Na waliambiwa, mfalme,
it is Hezekiah.
kuna Hezekia kule.
Hezekiah has a God.
Hezekia ana Mungu.
His God is a mighty God, they said.
Mungu wake ana nguvu na uwezo mkuu.
He is the creator of heaven and earth.
Ndiye muumba wa mbingu na nchi.
He also created the sun, which we worship.
Ndiye aliyeumba jua ambao tunaabudu sisi.
Do you mean to tell me that Hezekiah, with his small country, has a powerful God stronger than the sun?
Hezekia na Nebukadneza anauliza, unamaanisha kwamba yule Hezekia, kwamba kana yule Hezekia na kanchi kake kadogo, kwamba ana Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu kuliko Mungu jua?
You go to Jerusalem and find out about this God.
Naomba muende, nendeni Yerusalemu mkatafute habari za huyu Mungu.
So he chose the fastest chariot.
Akachukua farasi wenye nguvu na wenye haraka kuliko, mwendo mkasi kuliko wote.
You are not in the chariot, are you?
Okay, tuko kwenye farasi.
They were going to the center of the gospel message.
Wanaenda kwenye kiini cha habari ya Injili.
Coming from Babylon. Oh, that is your centripetal model of ministry.
Unaita nini hiyo? Hiyo ndio nguvu inayokuleta kutoka nje kuingia ndani, centripetal.
The margin is moving to the center.
Sasa hapo naona kinachotoka nje kwenye mpaka kinaingia kwenye kiini cha Injili.
God brings seekers of light to the center.
Mungu anawaleta wanaotafuta nuru pale nuru ilipo.
When they came to the center,
Wanapokuja kwenye kiini cha Injili, Biblia inasema Hezekia
Bible says, Hezekiah showed them everything,
akawaonyesha kila kitu, kila kitu alichokuwa nacho isipokuwa kitu kimoja.
everything that he had, except for one thing. What did he omit?
Alisahau nini?
He never told them about God.
Hakuwaambia kuhusu Mungu.
Missed opportunity.
Amekosa fursa.
Missed opportunity.
Amekosa fursa.
Guess who visited him at night? Prophet
Sasa sikiliza, nani aliyemtembelea jioni? Prof.
Isaiah.
Isaya. Huu ndio mwendo wa kinabii.
You are overdoing it. Isaiah comes and said, "Hello, king.
Isaya anakuja. Anamwambia, mfalme, siku yako ilikuwaje?
How was your day?" Yeah, the day was so busy.
Anasema, siku ilikuwa na shughuli nyingi.
What made it so busy?
Kwa nini ulikuwa na shughuli nyingi?
And he says, I had a royal visit.
Asa nilikuwa na wageni wa kifalme.
Where did they come from?
Walitoka wapi?
They came from all the way from Babylon.
Walitoka Babeli.
What did they want? He said, well, it was just a regular visit.
Walitaka nini? Walikuja tu, ilikuwa ni ziara ya kawaida tu.
What did you show them?
Wao uliwaonyesha nini?
I showed them everything.
Niliwaonyesha kila kitu.
And then, what else did you show them?
Alafu uliwaonyesha nini kingine?
After I showed them everything, then I treated them to a royal dinner.
Baada ya kuonyesha kila kitu, nikawapeleka kwenye chakula cha kifalme, wakala msosi.
They ate. And after that, they went back.
Baada ya kupiga msosi, wakarudi zao Babeli.
And then he became prophetic.
Alafu hapo unabii ukaanza kuingia.
He says, thus says the Lord, the day is coming that those Babylonians whom the Lord brought you, he brought them here so that you can teach them about me, Jehovah.
Akamwambia, Bwana asema hivi, Siku inakuja kwamba wale wa Babeli ambao Bwana aliwaleta kwako ili ukawaambia habari zangu mimi Mungu.
The day is coming when everything that you showed them will be taken to Babylon.
Siku inakuja kwamba yote uliowaonyesha yatachukuliwa na kupelekwa Babeli, na juu ya hiyo watoto wako ambao hujawazaa watawatumikia wa Babeli.
And above that, your unborn children will be captives in Babylon. Missed opportunities.
Amekosa fursa.
What we fail to do in times of peace, we will do it under difficult conditions.
Tulichoshindwa kufanya wakati wa amani, tutakifanya katika wakati mgumu.
Amen, church?
Amina.
So in 538 BC,
Kwa hiyo mwaka 538
guess who came? Is it 586?
kabla ya Kristo
Nebuchadnezzar came.
Nebukadnezar alikuja.
He came to Babylon.
586 kabla ya Kristo akaja Babeli,
He came to Babylon. And he destroyed Babylon.
Alikuja Yerusalemu.
I mean Jerusalem.
Alikuja Yerusalemu, akaangamiza Yerusalemu.
Captured the Hebrew youth.
Akawachukua vijana wa Kiebrania,
Killed the old and the young, desecrated the temple.
akawaua vijana kwa wazee, akaharibu kabisa ile hekalu ya Yerusalemu.
Time is gone.
Muda umeenda,
I need to bring this to a close.
nahitaji kufunga.
I wish I had more time.
Natamani ningekuwa na muda zaidi.
The Daniels, Shadrach, Meshach, and Abednego,
Wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego
they are now led as captives.
sasa wamechukuliwa kama watumwa,
And when they got to the river Euphrates,
na wanapofika katika mto Euphrates,
the captors were tired,
hawa watekwa wamechoka, na wale ambao wamewateka pia.
as well as the captives. But the captor said,
Lakini yule aliyewateka anasema, kwa nini hampati?
why don't you get it? We have come to destroy your city.
Tumekuja kuangamiza mji wenu, tumekuja kuangamiza kila kitu
We have come to destroy everything because of your reluctancy to share what God has given you.
kwa sababu ya uzito wenu wa kuonyesha kile ambacho Mungu amewapatia.
Sing us is a requirement.
Sasa tunawaagiza mtuimbie nyimbo za Sayuni.
Sing us one of the songs of Zion. And they say, how can we sing the Lord's song in a strange land?
Na wale vijana wanasema, tunawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
You destroyed Jerusalem.
Mmeharibu Yerusalemu,
The walls are pulled down.
na kuta zimeangushwa, wazazi wetu waliuawa,
Our parents were killed. You didn't even allow us to bury them.
hamkuturuhusu hata kuwazika, alafu bado mnataka tuwaimbie wimbo wa Bwana?
And you still want us to sing the Lord's song. No, we are not.
Hatuimbi.
Hezekiah refused to sing the Lord's song.
Hezekia alikataa kuimba wimbo wa Bwana,
The captives are still refusing to sing the Lord's song.
lakini sasa hata waliotekwa bado wanakataa kuimba wimbo wa Bwana.
But the Lord is saying, boys, the sooner you learn or the sooner you begin to sing the Lord's song, the better for you.
Lakini Bwana anasema, vijana, bora muanze kuimba huo wimbo wa Bwana, kwa sababu wimbo wangu lazima uimbwe.
Because my song will be sung. I need to get his attention.
Nahitaji kupata macho yake.
Fast forward the tape.
Tunapeleka mbele, tunaenda mbele.
When they arrived in Babylon,
Walipofika Babeli wale watumwa,
God was itching for results.
Mungu alikuwa anataka matokeo.
They were chosen to eat pork chops and all the unclean food from the king's table.
Walichaguliwa ili wale kile chakula cha mfalme, nguruwe na vyakula vyote najisi.
And the Bible says Daniel, he realized that he was on a mission for God.
Na Biblia inasema Daniel alitambua kwamba yuko katika mission au utume wa Bwana.
And he says, we are not going to eat that.
Akakasema hatuwezi kula chakula hicho, tupe chakula cha matunda na mboga mboga.
Give us a vegetarian diet. The king wanted them to eat for 3 years
Mfalme alitaka wale kwa miaka 3 ili apate matokeo mazuri.
to get the desired results. But the God of Daniel was in a hurry for results.
Lakini Mungu wa Danieli alikuwa anataka majibu ya haraka.
He says, 3 years is too long.
Akasema miaka 3 ni mingi, nitakupa siku 10.
I'm giving you 10 days. Within 10 short days, the difference was like night and day.
Na ndani ya siku 10 tofauti ni kama usiku na mchana.
God is introducing himself
Mungu anajitambulisha
in Babylon.
Babeli.
At the failure of centripetal missional models, centrifugal missional model is quickly activated.
Mungu, mfumo wa kuvuta ndani kwenye kiini unapofeli, Mungu anaruhusu mfumo wa kutoka nje ufanye kazi.
The boys are now in Babylon.
Sasa wale vijana wako Babeli,
They didn't need to be here.
hawakuhitaji kuwepo pale.
If he had done his part in the comfort of his palace, they didn't need to be here.
Kama angefanya sehemu yake akiwa katika utulivu wa hekalu lake, wasingehitajika kuja mahali hapa.
But because he failed, the Daniels, the Shadrachs, the Meshachs, and Abednego must be here to do the needful, to sing the Lord's song.
Lakini kwa sababu alifeli, yani wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego ni lazima waje huku kufanya kile kinachohitajika, kuimba wimbo wa Bwana.
On that I will Form, I think Daniel sang.
Wakati wanafanya katika chakula, katika mfumo wa kula chakula, Daniel aliimba wimbo.
He sang a solo. He sang a solo.
Aliimba wimbo, aliimba solo.
He sang a solo.
Aliimba wimbo wa mtu mmoja.
He said, we are not, I'm speaking for the rest.
Aliimba solo. Hapa Daniel anaongea na kwa niaba, anamwambia yule askari wa mfalme kwamba hatutakula hiki chakula.
We are not going to eat this. And 3 years is too long a time.
Ni miaka 3, hata hivyo ni mingi sana.
Give us this diet for 10 days.
Tupe chakula hiki kirahisi kizuri kwa siku 10.
That was a solo.
Huo ulikuwa ni solo, wimbo wa solo huo.
It felt so good.
Na ilikuwa ni mtamu sana.
It felt so good.
Wimbo ulikuwa ni mtamu sana.
Within 10 days, the results were clear.
Ndani ya siku 10 matokeo yalikuwa bayana.
In chapter 2, Nebuchadnezzar gets a dream.
Sura ya pili, Nebukadneza anapata ndoto.
When God gave him the dream, he erased the dream.
Mungu alipompa ndoto, akafuta ile ndoto akilini mwake.
He woke up, he doesn't remember the contents of the dream.
Akaamka asubuhi, hakumbuki aliota nini.
And then he wants to kill everyone.
Anataka kuua kila mtu.
He wants to kill everyone.
Anachanganyikiwa hata kuua kila mtu.
Until they say, take it easy.
Mpaka wale vijana wakaambia tulia.
Daniel is here.
Daniel yuko hapa.
Daniel is here.
Daniel yuko hapa.
Bring him in.
Mwete hapa.
He's brought.
Daniel anaingia ndani anamwambia mfalme jibu la, anamwambia ndoto yako ni hii.
And then he told him the dream. This is the dream. Head of gold, silver, brass, iron, iron and clay.
Kichwa cha dhahabu, fedha, shaba, chuma, miguu iliyochanganyika chuma na udongo.
You saw a stone. You saw a stone which smote the image and ground everything to powder.
Ukaona jiwe likaja likavunja vunja, likavunja vunja mpaka vikawa mchanga kabisa.
There came an east wind and swept everything away.
Ukaja upepo kutoka mashariki ukafagia kila kitu.
That stone became a great mountain.
Lile jiwe likawa mlima mkubwa.
That stone represents the coming kingdom of God.
Lile jiwe linawakilisha ufalme wa Mungu unaokuja.
In other words, Daniel became the first preacher of the second coming of Jesus
Kwa maneno mengine, Daniel alikuwa mhubiri wa kwanza wa kuja kwa Yesu mara ya pili katika jumba la mfalme wa kipagani.
in the heathen court. Nebuchadnezzar loved the interpretation of the dream,
Nebukadneza alipenda tafsiri ya njozi ile.
the partial interpretation.
Tafsiri hiyo
When he said, you are the head of gold.
alipomwambia kwamba wewe ni kichwa cha dhahabu, lakini baada ya hapo hakupenda leo.
But after that, he didn't like the rest. When the prophet says, after you will come another.
Alipoambiwa tafsiri kwamba baada yako utakuja ufalme mwingine, Nebukadneza hakufurahia.
You know, kings and presidents,
Unajua wafalme na marais
when they arrive in that scene, they don't want to vacate.
wanapoingia madarakani huwa hawataki kutoka,
They want to live there forever.
wanataka kuishi hapo milele.
Amen.
Amina.
But the prophet had said, after you will come another.
Lakini nabii alikuwa amesema baada yako atakuja mwingine.
Now, to counter what the prophet had said,
Ili kuweza kubatilisha kile alichokisema nabii, sura ya 3 inakuja.
chapter 3 comes alive. He goes into the plain of Dura.
Anaenda katika mlima wa Dura,
He erects the golden image from the base to the top.
anasimamisha sanamu ya dhahabu kutoka chini mpaka juu, kila kitu.
And he called everyone to worship the image.
Anatengeneza dhahabu, akamwita kila mtu ili kuabudu ile sanamu.
And
Na baada ya hapo
everyone bows down.
kila mtu anaabudu isipokuwa wangapi?
Except for how many? 3.
Vijana watatu wale.
Now, what do you call that in singing?
Unaita hiyo nini? Katika hiyo ni trio.
That's a trio. That's a trio.
Hiyo ni trio.
The Bible says, when they refused to bow down before the image, Nebuchadnezzar was enraged.
Biblia inasema walipokataa kuabudu ile sanamu, Nebukadneza akakasirika.
And he says, throw them in the furnace.
Akasema watupeni katika tanuru la moto.
And so he threw them in the furnace.
Kwa hiyo akawatupa katika tanuru la moto.
Come here. Come here. I need one more, one more, one more.
Nahitaji mtu mmoja, mtu mmoja haraka.
Okay, let me have two men, two men.
Naomba wanaume wawili, wanaume wawili.
Oh, come on, we are closing.
Wanaume wawili tunafunga, wanaume wawili.
You are still refusing to sing the Lord's song, huh?
Naona bado mnakataa kuimba wimbo wa Bwana, wanaume wawili.
You are still refusing to sing. Can you stand up there? Stand up there with them.
Tusimame watatu hapo.
Stand up there. And when they threw them in the furnace, Nebuchadnezzar looked
Walipowatupa katika tanuru la moto, Nebukadneza akaangalia akasema,
and he says, we threw 3 men.
tulitupa wanaume watatu, lakini ghafla mbona kuna mmoja mwingine?
But then there is one. There is an addition.
Kuna ongezeko, kuna ongezeko, kuna mwanaume wanne na wanatembea katikati ya moto.
There is an addition. There is a fourth man. And they are walking in the fire. These are not walking.
Hawa watembee,
It's hot there. They are walking.
wanatembea katikati ya moto,
And they are not hurt.
lakini hawaungui.
How come?
Hao inakuwaje?
And when I analyze the fourth man, his form is like the Son of God.
Na nipo mchague yule mwanaume wa nne, yule wa nne ni kama mwana wa Mungu,
It's like unto the Son of God.
ni kama mwana wa nani? Wa Mungu.
Who told him?
Nani alimwambia?
Who told him?
Nani alimwambia Nebukadneza maneno haya?
Spiritual things are spiritually discerned.
Mambo ya kiroho yanatambuliwa kiroho.
The Spirit told Nebuchadnezzar, that fourth man you see, the one who is singing the birds, that is Jesus, the Son of God.
Roho wa Mungu alimwambia Nebukadneza kwamba yule mtu wa nne unayemuona ambaye anaimba bass, yule ni Yesu mwana wa Mungu.
It started off as a trio.
Ilianza kama trio, walikuwa watatu wanaimba kama trio, wanaimba kama trio, lakini Yesu hapendi trio.
They sang as a trio. And then Jesus doesn't like trios. He doesn't like trios. He says, let's kick it to another level.
Yesu hapendi trio. Hebu tupeleke hatua nyingine.
And then there is divine insertion.
Alafu Mungu anaingiza mtu mmoja.
The Lord's song, which started as a trio, quickly became a quartet.
Wimbo wa Bwana ulioanza kama trio ukawa quartet, kundi cha watu wanne, na ni wimbo wenye utukufu wa namna gani?
And what a glorious song. Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere with you.
Popote na Yesu naweza kwenda, popote, popote bila mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Even in the fireplace.
Hata katikati ya moto, hata katikati ya moto tuko poa kama tukimpokea Yesu akisimama nasi, anatulinda ili tusiunguzwe na kuchomwa na moto.
Even in the fireplace. We are okay if we accept Jesus. If he stands with us, he insulates us from the flames of the fire. We are rendered fireproof when we are in Jesus.
Tunakuwa hatuchomeki na moto tunapokuwa ndani ya Yesu.
I'm closing.
Ninafunga.
And then he comes and he calls them out of the fire.
Alafu anakuja anawaita watoke nje ya moto.
And then he says, there is no God like the God of the Hebrews.
Nebukadneza anasema hakuna Mungu kama Mungu wa Waebrania,
But he still failed to humble himself.
lakini bado alishindwa kunyenyekea.
God wanted to talk to him finally.
Mungu alitaka kuongea naye kwa mara ya mwisho,
He gave him Daniel chapter 4.
akampa Daniel sura ya 4.
In Daniel chapter 4, he gives him a dream.
Katika Daniel sura ya 4 anampa ndoto, anaona mti mkubwa unaenda mpaka mbinguni.
A great tree that touches heaven. And the angel came to cut the tree.
Malaika anakuja kukata ule mti,
Shook the branches and everything.
akatikisa ile matawi ya mti ule,
But the band of iron and the stump was left in the ground
lakini kulikuwa kuna muhuri ulibakiwa pale chini kwenye kisiki kilichobaki hapo mpaka miaka 7 ikapita.
with a band of iron and brass until 7 years were over. Long story short,
Kukatisha kisa hicho, kukatisha kisa hicho,
long story short, God desired the usage of that pen,
Mungu alitaka ile kalamu itumike,
but he could not use the pen before he repents.
lakini hakuweza kutumia ile kalamu mpaka atubu.
After 7 years of being driven into the wilderness,
Baada ya miaka 7, ya baada ya kupelekwa nyikani kwa miaka 7, Nebukadneza akila majani kama mnyama, akila majani kama kwa chakula cha mchana na cha jioni pia.
eating grass for his breakfast, grass for lunch, grass for dinner. At the end of 7 years, the Bible says, I lifted up my eyes and looked, not to the sun, but to the creator of the sun.
Baada ya miaka 7, Biblia inasema niliinua macho yangu na nikaangalia jua. Sikuangalia jua, lakini nikamwangalia muumba wa jua.
When I did,
Nilipofanya hivyo,
my reasoning returned unto me.
akili ikanirejea.
After 7 years, he learned the lesson that there is a God in heaven, maker of heaven and earth, sun, moon, and stars.
Baada ya miaka 7 alijifunza somo kwamba kuna Mungu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, aliumba jua, nyota na mwezi.
Now, he comes back to the throne and he writes a letter, a letter as repentant Nebuchadnezzar.
Anarudi sasa kwenye kiti chake cha enzi, anatumia kalamu ile, anaandika barua, anaandika barua kama Nebukadneza aliyetubu.
Read the letter as we close.
Hebu soma hiyo barua, Daniel sura ya 4.
Daniel chapter 4. Daniel chapter 4.
Daniel sura ya 4
Start from verse 1.
kuanzia fungu la kwanza.
Mfalme Nebukadneza, kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote.
Oh, hold it, hold it, hold it. Did you hear that?
Umesikia hiyo?
That is a letter
Hiyo ni barua
with a salutation.
ambayo ina salamu.
He's going to repeat the reading.
Na nitamwomba rudie hiyo.
As he reads, I want you to understand the extent of this letter.
Lakini anapokuwa akisoma, naomba msikilize kwa umakini muelewe upana wa barua hii.
Who are addressed in this letter?
Nani ambaye anaandikiwa barua hii?
Who are the recipients of this letter?
Anayepokea barua hii ni nani?
Prof, continue.
Endelea Profesa.
Start again.
Anza tena.
Mfalme Nebukadneza, Kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote,
Hold it. Mfalme Nebuchadnezzar.
King Nebuchadnezzar.
Kwa watu wa kabila zote, and what is zote?
Kwa kabila zote,
taifa zote
mataifa yote,
And what zote?
na lugha zote
lugha zote,
What does zote mean?
every, all, all.
Oh. Doesn't that sound global to you?
Je, hiyo sio kitu cha kiulimwengu?
Can he write such a letter?
Hezekia anaweza kaandika barua kama hiyo?
Can he write such a letter?
Anaweza kaandika barua kama Hezekia?
He can't.
Hawezi.
But he has the standing to write to and what to all zote, languages zote, everything zote.
Lakini yeye ana mamlaka ya kuandika barua kwa watu wote, lugha zote na mataifa yote.
This is a global letter.
Hiyo ni barua ya ulimwengu mzima.
Continue reading, continue reading.
Endelea.
wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uwezo kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi.
Join me.
Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikisitawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaona ndoto iliyonitia hofu
You're overdoing them. Continue.
na mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wewe wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Daniel akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza.
Okay, because of time, let's come to verse 34 and you read all the way down.
Twende katika fungu la 34.
Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza, unafanya nini wewe? Basi wakati huu huu fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari, yeye aweza kuwafadhili.
Amen. Amen.
Amen.
Mission accomplished.
Utume umekamilika.
When he gave Hezekiah the gospel message,
Alipompa Hezekia ujumbe wa Injili,
it was good for his local context,
ulikuwa ni sawa kwa ajili ya muktadha wake kimahalia, lakini utakuwa utoke nje.
but it had to be externalized. His refusal to externalize the gospel
Kukataa kwake kupeleka Injili nje
almost costed him his life.
kidogo kumchukua maisha yake.
Beloved of God, God is at work.
Wapendwa wa Mungu, Mungu anafanya kazi.
He wants to reach his Nebuchadnezzars.
Anataka kuwafikia wa Nebukadneza wake.
These men that are in positions of authority.
Hao
You read something from Ellen G. White. You said that, what was that?
watu ambao katika nafasi za mamlaka.
What was that? Reaching what?
Reaching the rich and the
Use the microphone. I want everyone to hear.
Reach the rich and influential.
Kuwafikia matajiri na wenye ushawishi.
Reaching the rich and the what?
Kuwafikia wenye utajiri na wenye ushawishi.
And the influential. Doesn't he look rich?
Ya, haonekani kama ni tajiri.
Isn't he influential?
Haonekani kama na ushawishi.
That's your Nebuchadnezzar.
Huyo ndio Nebukadnezar.
God has so many Nebuchadnezzars in these banks.
Mungu ana Nebukadnezar wengi katika mabenki.
He has Nebuchadnezzars in these institutions of learning.
Ana Nebukadnezar katika taasisi za elimu.
He has these Nebuchadnezzars who are still worshiping the sun.
Ana Nebukadnezar ambao bado wanaabudu jua.
And the Lord is talking to ATAPE.
Na Mungu anaongea na ATAPE, anasema nenda niwafikie,
He's saying, go and reach them under centripetal missional model.
nitapatia huduma kutoka lakini ukishindwa
But if you fail, we are going to do it under centrifugal.
nitatoka nje, nitawapeleka katika mfumo wa matwali.
Beloved of God, what we fail to do in times of peace, we will do it under difficult times.
Kile ambacho tunashindwa kukifanya wakati wa amani tutakifanya katika nyakati ngumu.
Work, for the night is coming when no man is going to work.
Fanya kazi kwa sababu siku inakuja ambapo hakuna mtu atakayefanya kazi, na lazima tusonge mbele na kupaa katikati ya mabadiliko.
We've got to move forward and upward in the midst of change. Jerusalem was destroyed.
Yerusalemu ilibadilishwa,
But Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, they had to move forward away from the ruins, moving in the direction of the gospel.
lakini ndani ya Shadraka ilibidi wasonge mbele, watoke katika uharibifu, waelekee katika mwelekeo wa Injili, na yeyote aliyokutana naye kokote walikoenda walikuwa ni wajenzi wa ufalme wa Mungu.
And wherever they went, wherever they went, they were kingdom builders. I choose tonight to be God's kingdom builder.
Mimi nachagua jioni ya leo kuwa mjenzi wa ufalme wa Mungu.
Is that your desire?
Je, ni tamanio lako?
If it's your desire, you can stand with me.
Kama ni tamanio lako, hebu simama pamoja nami.
We need to reach our Nebuchadnezzars.
Inabidi tumfikie Nebukadneza wetu.
We need them to write letters, global letters, so that the gospel can be preached to the whole world.
Tunahitaji waandike barua, barua za kimataifa, ili injili ihubiriwe ulimwenguni kote.
And then shall the end come.
Ndipo mwisho utakapokuja.
I'm sorry I took too long.
Chukua muda kiasi sana.
Somebody was writing a letter to a friend.
Kuna mtu aliandika barua kwa rafiki yake,
He wrote a very long letter.
akaandika barua ndefu sana.
And in closing, he said, I'm sorry I wrote you a long letter.
Kwa kumaliza akasema, samahani sana kwa kuandikia barua ndefu sana.
The problem is I didn't have enough time to write a short one.
Tatizo ni kwamba sikuwa na muda wa kutosha wa kuandika barua fupi.
Let's sing first and last. Oh, because of the spirit of, I wanted to say first and last stanza. Let's sing Work for the Night is Coming.
Nitaka kusema tuimbe fanyeni kazi zenu ni wimbo namba 59.
Work for the Night is Coming. And then we are going to pray. Who is going to pray, Pastor? Who is going to pray, Mr. Moderator? Who is praying for us? To pray for us here.
Kuna dada zetu wawili ambao watatuombea. Karibuni muombe.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Asante Baba.
Asante kwa kutupatia agizo, na sisi tuko tayari kutumwa. Tunaomba utupatie nguvu, tupatie uwezo, tujaze na Roho yako Mtakatifu. Bariki vipato vyetu na kila tunalolitenda kwa utukufu wa jina lako, tuweze kubarikiwa ili tuweze kusapoti kazi yako iweze kusonga mbele, ili watu wako waweze kuokolewa. Baba, utusaidie, tupatie nguvu, tupatie ujasiri ili tuweze kuwafikia wakina Nebukadneza wa leo, ili kupitia watu hawa walioko chini ya dari hii ambao sio watu wa kawaida, ulimwengu uweze kupinduliwa kichwa chini miguu juu. Tunaamini kwamba utaenda pamoja nasi, maana peke yetu hatuwezi lolote. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, endelea kumtumia zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina lako. Bariki mikutano ambayo imeandaliwa na ATAPE. Kupitia mikutano hii maelfu ya watu waweze kuokolewa, na siku moja sisi pamoja na marafiki zetu tuweze kuokolewa. Tunaomba tukiamini ni katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, kwanza tunaomba utusamehe, tutakase nafsi zetu, tutakase kabisa. Tunakuja mbele zako Bwana tukikushukuru kwa ajili ya afya, maana si wote wenye afya, lakini unatukumbusha wewe ni Mungu ambaye unafanya na makundi hata madogo kuweza kupanua kazi yako. Ulifanya kwanza na wanafunzi 12, hata leo tumekujua wewe. Lakini umekupendeza kwamba sisi tu wachache tuliokusanyika hapa kwamba tusikie ujumbe huu. Ni habari njema tena unatutuma sisi. Lakini Bwana, tunachokuomba utusaidie tutambue karama zetu na talanta zetu. Tutaendaje kuifanya kazi kama hatujui uwezo uliotuwekea ndani yetu? Yamkini tuna kazi nyingi za kufanya, lakini Bwana tumeshindwa kwa sababu talanta zetu na vipaji vyetu haviko sehemu sahihi. Tunaomba tuuishe tena. Kila mtu aliyofungua moyo wake kupokea ujumbe huu usimwache Bwana. Lakini tunaomba tutengezee ratiba ya kuweza kuifanya kazi yako. Tukumbushe Bwana, sisi kama Wakristo, sisi kama watoto wako, hii ni wajibu wetu. Tusimame katika wajibu wetu wote, ili na ndugu zetu ambao hawajakujua wewe Bwana tuweze kuwafikia. Desturi ya wanadamu Bwana tusamehe, huwa tunakutafuta siku za hatari, siku ambazo hatuna afya ndo tunaomba. Tuondolee tabia hii mbaya, lakini tukumbushe kwamba hii inatakiwa iwe desturi ya maisha yetu, kwa sababu wewe ni baba yetu. Tudumu nyumbani mwako, tudumu kuwa wajibikaji wazuri kama watoto wako, ili ukikaa katika kiti chako ujivunie kama ulivyokuwa unajivunia mtumishi wako Ayubu. Ukituangalia wote, e Bwana, utujivunie sisi watoto wako tunaowajibika katika kazi yako. Sasa Bwana, tunachokuomba, tunavyotawanyika hapa, tuoneshe mahali, tuassign kazi za kwenda kufanya. Ulikutana na watu ukawaambia kwa nini mmesimama hapa, lakini ukaonyesha wapi pa kwenda kufanya kazi. Tuoneshe Bwana, tukafanye kazi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, tunakushukuru. Endelea kumtumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, lakini pia kwa ajili ya uongofu wa maisha yetu na familia zetu. Kwa machache naomba nikikushukuru. Amen.